Kalamu. Katibu wa KMPDU Daktari Chibanzi Mwachonda amezitaka serikali za kaunti kuwajibika na kuacha kutoa vitisho na kuyashughulikia matakwa ya madaktari. Mgomo wa madaktari umeingia siku yake ya tatu hii leo, huku madaktari wakisema hawatolegeza kamba ingawa wako tayari kwa mazungumzo yatakayoleta suluhu. Beldin Waliaula na maelezo zaidi.
Baraza la magavana nchini limewaandikia waraka magavana wote kusitisha kuwalipa madaktari na wahudumu wa afya ambao wanagoma. Badala wa waajiri madaktari wengine wapya waendelee kuwatumikia Wakenya. Mwenyekiti wa baraza hilo, Gavana Wycliffe Oparanya, anasema kuwa wahudumu ambao hawatafika kazini wachukuliwe hatua na nafasi zao kutangazwa kuwa wazi. Barua hii imeleta tumbo joto kwa wahudumu wa afya ambao wanagoma, huku wakisema magavana wanafaa kutetea haki zao na si kwa hujumu.
We are the professionals, we are the doctors who are right in the middle of COVID-19. That is the reality. So don't, governors are saying we are entitled. Entitled for what? And we are dying. We have no cover. Fine, you're powerful, yes. You got elected. Okay, no problem. But you took an oath to serve Kenyans, and we are Kenyans. So taking care of our welfare is serving us as Kenyans.
Matamshi ya Waziri Mutahi Kagwe hapo jana pia yaliwakera madaktari, huku wakijitetea kuwa yao ni kutetea maslahi na wala si njia moja ya kuendeleza siasa.
You were not elected to intimidate, harass, and fire workers who are bringing out grievances that affect their livelihoods and their lives and their safety. And this is an issue of life and death. It's not an issue of money here.
Madaktari wanasisitiza mgomo wao unaendelea, lakini wapo tayari kufanya mazungumzo na wahusika.
We will not be threatened. We will not succumb to the pressure you are showing us. We want to say very clear that our conscience is very clear when we are engaging in this industrial action.
Sasa ni kamba ya mvutano baina ya wahudumu wa afya na Wizara ya Afya, huku serikali za kaunti zikidinda kubeba lawama na kuiona heri kuwaajiri madaktari wapya. Wakati mvutano huu baina ya serikali mbili na wahudumu wa afya unaendelea, wanaumia ni Mkenya wa kawaida. Beldin Waliaula, KTN News.
Na watu watatu wamefariki baada ya kuteketea hadi kufa, huku mmoja aliyenusurika akiendelea.